Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 18. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin, na nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo nilikuwa nastaajabu sana Anita kulalamika kiasi kile kilichoendelea. Karibu sana, hii ni sehemu ya 18. Kwa kweli yote aliyokuwa anazungumza Anita kwangu bila kuwa na mengine kabisa, nilikuwa sijui hata chochote kilichokuwa kinaendelea. Message zinafeli. Na ulionitumia jana usiku ilitoka wapi? Mimi nilikutumia message wewe jana usiku? Ndio, umenitumia message Anita. Sasa nashangaa unaniambia kwamba message zinafeli. Kivipi sasa? Anita alikata kata kwamba hakunitumia message na kusema kwamba jana siku nzima alikuwa akinitumia message zilikuwa zinafeli. Kauli hiyo iliniacha kwenye mshangao mkubwa sana. Nilikuwa nashangaa. Niliteremsha simu na kuiangalia ile message, na bado message ile nilikuta ikisema vile vile kama ambavyo ilivyokuwa imetumwa usiku. Nilizungumza neno moja tu kwa Anita. Nakuja. Nilizungumza tu vile. Nilikata simu. Na hapo hapo nilivaa nguo kwa upesi na kutoka nje ya nyumba ile. Nikaingia ndani ya gari na kisha kuondoka kwa kasi kuelekea nyumbani kwa mpenzi wangu. Nilikuwa naelekea kwa Anita. Niliendesha gari kwa kasi sana ili niweze kuwahi kabla ya muda wa kwenda kazini haujafika. Nilikuwa naendesha huku muda wote nilikuwa naitazama ile message yenye utata mara kwa mara ili kuhakikisha kama ni yenyewe ama mimi ndio macho yangu yalikuwa ni mabovu. Bado message ilikuwa inaendelea kuwa vile vile. Mara baada ya safari ya muda mfupi nikawasili nyumbani kwa Anita. Nilishuka kwenye gari nikiwa nimeiacha gari bado inawaka bila kuizima. Nikaingia ndani ya geti la nyumba hiyo na nilimkuta Anita akiwa amesimama kwenye mlango wa kuingia ndani akiwa tayari ameshavalia na kwenda kazini. Nilimkuta Anita amejiandaa. Alikuwa ameshajiandaa tayari kabisa kwenda kazini. Ona sasa nakupigia simu hata upokei. Anita kanena huku akiwa anaonyesha kukunja uso na huku akiwa ameshika simu yake ya mkononi. Sipokei. Sipokei tena. Niliongea huku nikiwa naangalia kwenye kioo cha simu yangu ambayo nilikuwa nayo mkononi. Nilishangaa sana mara baada ya kukutana na miskolo kibao kutoka kwa Anita. Nilishangaa. Haya sasa mapya haya. Nilizungumza huku nikiwa nashangaa sana hali ile. Simu kuita ikiwa mkononi mwangu huku nisisikie ile hali ilikuwa na sauti kila siku. Nilikuwa nashangaa. Nilibaki tu nikiwa nimedua. Nilibaki tu nikiwa nimedua kukutana na hali zile. Waendelea tu. Kwa kweli umebadilika sana Felix. Umebadilika. Anita alizungumza vile kwa ghadhabu huku akiwa anakinda miguu yake chini kuonyesha kuchukizwa sana na hali ile. Nilikuwa nimechukia sana Anita. Anita, naomba niamini kwamba ni maajabu kabisa haya yanayoendelea hapa. Na hata meseji iliyotoka kwako kuingia kwangu usiku haipo. Sioni Anita. Nilizungumza huku nikiwa najitahidi kuitafuta meseji ile ya usiku ambayo sikuwa nikiiona kabisa. Nilibaki nikiwa katika sintofahamu nyingine kwamba licha kuitafuta meseji ile, lakini haikuwepo. Haikuwepo ile meseji aliyokuwa ameituma usiku. Haikuwepo kabisa ile meseji. Anita alibaki akiwa ananiangalia kwa hasira huku akiona yote yale niliyokuwa nazungumza. Ilikuwa ni usanii tu. Alikuwa anahisi kwamba mimi nilikuwa namzuga tu Anita. Naomba unisikilize vizuri Felix. Mimi bado nakupenda sana. Na tena sana Felix. Lakini mambo ambayo unanifanyia siridhiki nayo hata kidogo. Anita alizungumza vile kwa hasira huku akiwa ananipita na kuondoka. Alikuwa anaelekea kwenye gari yake na kupanda na kisha kaondoka. Niliweza kuondoka kabisa Anita pale nyumbani. Nilibaki nimedoa nisijue kabisa kitu gani nifanye. Nikajisogeza kibarazani na kukaa huko nikiwa nimechoka sana. Niliamua kuinuka na kuondoka kuelekea nyumbani kwangu. Na siku hiyo hata sikujisikia kwenda kazini kwa sababu akili ilikuwa imechoka sana kwa mauzauza yaliyokuwa yananitokea. Nilimpa taarifa Hans ili aweze kunifanyia kipindi. Alikubali, mimi sikwenda kabisa kazini. Siku zile zile kusonga mbele huku tukiwa tumeshamaliza tofauti zetu mimi na mpenzi wangu Anita. Kipindi hicho chote tangu nionane na Zena kwa mara ya mwisho na kuniambia kwamba alikuwa ananipenda, sikuiona tena simu yake.
Alikuwa anipigi tena. Maisha yalizidi kusonga mbele, huku furaha ya penzi langu mimi na Anita ikarejea kama awali. Kilibaki tu kitu kimoja na si kingine, bali ilikuwa ni ndoa. Sikuona kabisa pingamizi la ndoa hiyo, kwa sababu kama maisha ni tayari yalishakuwa mazuri upande wetu. Kwa hivyo taratibu za kutambulishana kwa wazazi, ndugu na jamaa wa pande zote mbili zikaanza kwa utaratibu wa usiri kwanza, bila kuliweka wazi swala hilo kwa jamii. Tulianza kwa wasiri kidogo. Ilikuwa ni Jumamosi moja tulivu ambapo nilipokea simu ya mwanadada Zena ambaye aliniomba kuonana na mimi. Sikuwa na shaka, nilikubali tu ombi lake. Muda tuliopanga kuonana ulipowadia, basi tuliweza kukutana, ambapo safari ilikuwa ni ufukweni. Mng'ao wa mavazi ya yule dada yalinifanya niteke fikra kila ambapo nilikuwa namuona. Kwa kweli binti ule mpenzi msikilizaji, alikuwa ni moto, hasa kwenye kupangilia mavazi. Nilikuwa nimetekeka kabisa. Felix, na imani utakuwa umefikiria kwa kina na pia ushapata jibu sahihi kuhusiana na ombi ambalo nilikuomba miezi michache iliyopita. Zena aliongea kuniambia mimi. Tulikuwa tumeketi kwenye viti tukila ice cream katika ufukwe ule. Alikuwa ameniambia tu vile Zena. Nilimtazama na kusababisha tuangaliane kwa muda. Wote tukatabasamu kwa pamoja. Zena. Nikamwita Zena. Zena akaniangalia huku akiwa amelegeza macho. Mlegezo ule wa macho ulichoma hadi kwenye kuta za uvungu wa moyo wangu na kusababisha lile ambalo nilikuwa nakusudia kulizungumza lipotee ghafla. Likapotea ghafla lile ambalo nilikuwa nahitaji kuzungumza. Likapotea ghafla kutokana na macho yake kuniangalia vile. Na ndipo hapo msukumo wa kimapenzi ukanivaa katika moyo wangu, na nikajikuta moyo wangu ukimpenda sana Zena, binti mgeni niliyetokea kukutana naye kigenigeni tu. Nikaanza kumpenda Zena. Zena bado alikuwa anaendelea kuniangalia kwa jicho lile pasipo kupepesa, na kuna mabadiliko ya ghafla nikahisi yakiniingia katika moyo wangu, na pasipo kutegemea wala kuogana na ubongo wangu, nikajistukia tu mdomo ukianza kufunguka na kuanza kuzungumza. Nakupenda sana Zena, na nipo tayari kuwa na wewe Zena. Nilitamka maneno hayo bila kufikiria kuhusu mipango ya ndoa iliyopo mbeleni kati ya mimi na mpenzi wangu Anita. Nilikuwa sijafikiria lolote. Nilikuwa sijafikiria jambo lolote. Zena hakuonyesha kabisa hata mshtuko wa jibu langu lile kama wafanyavyo wadada wengine. Ni wazi alikuwa anategemea kabisa jibu hilo. Zena akanyanyuka na kisha kunipatia mkono wake, ambapo mimi nikampatia mkono wangu pia. Akaninyanyua na kisha tukasimama. Akanisogelea na kisha kuruhusu zero distance baina yetu. Mwili wake wenye joto ulizidi kunipa sababu ya kumkubalia dada huyo. Alikuwa na joto lenye kuleta raha kweli kweli Zena. Akanibania kwenye mwili wake uliovalia mavazi ya kujiachia ya bichi. Akapeleka midomo yake kwenye masikio yangu na kisha kuanza kuninongoneza kwa utulivu kabisa. Alianza kuninongoneza Zena. Nahitaji kuwa na wewe usiku wa leo. Alizungumza maneno hayo huku akiwa anamaanisha kile ambacho alichokuwa amezungumza. Nikajikuta nikiwa na tabasamu tu mara baada ya kuambiwa vile. Ni wewe tu. Basi tulitoka pale mara baada ya kukubaliana kwamba tuitafute hoteli na kisha tukapumzike. Muda wote nilikuwa makini sana na simu yangu ili Anita asije kupiga kaniharibia. Niliamua kuiweka flight mode kabisa simu yangu ili mtu yoyote atakayeweza kunipigia basi asiweze kunipata. Tulifika hotelini, tuliagiza vyakula kwa ajili ya dina kwani usiku nao ulikuwa umeshaingia tayari. Tulikula na kisha kupiga story nyingi sana ambazo zilituacha na furaha muda wote. Zena alikuwa na deka kwa design ambayo nilikuwa na enjoy mno. Na mara baada ya kumaliza kula, tuliingia bafuni kwa pamoja na kisha kusafisha miili yetu. Na mara baada ya hapo, kilichoendelea hakikufaa kabisa kusimuliwa, kwa sababu tulipeana mautamu yote ya chumbani, na hakika nakiri sikuwahi kabisa kupata penzi tamu kama la mwanadada Zena. Lilikuwa ni tamu haswa. Lilikuwa ni penzi tamu sana nilikuwa nimelipata usiku wa siku ile. Kwa kweli alikuwa ni mjuzi kweli kweli, ambapo aliniacha nikiwa najilaumu kwamba ni kwa nini sikumuona yeye awali kabla ya Anita. Sikupata jibu zaidi ya kujiapiza kwamba yule dada ndio atakayekuwa mchepuko mzuri aliyekuwa amemzidi mke. Mara baada ya dozi hiyo ya kibabe, usingizi mzito ukanivaa. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 19. Mimi naitwa FelixMwenda.